Mtoto anapotea siku mbili, tatu, nne, wiki, mwezi, huleti taarifa kwa ndugu zako. Akili yako imekuwaje? Anyway, mimi nitalisimamia, nitakwenda kwenye vyombo vya ulinzi na usalama na nitalisimamia kwa karibu ili tuone tunafikia wapi.
Dadangu, naomba unisamehe kwa kutokushirikisha. Pia nitashukuru kama utanisaidia dada. Mimi mwenyewe peke yangu siwezi dadangu, siwezi.
Anyway, ngoja tushughulikie mtoto aliyepotea.
Kinoge, Kinoge.
Wahenga mbona muli utangulia, muliposema sura siyo tabia. Unaweza kuishi kwenye dunia na usijue kinachoendelea. Wahenga muda muli utangulia, muliposema sura siyo tabia. Unaweza kuishi kwenye dunia na usijue kinachoendelea. Unasifika kwa tabia mbaya, ushirikina pia ukorofi. Ona unamliza Kenzo, ona unamtesa Mzilai. Umekopa kwa Bikisega, hutaki kulipa Kinoge wewe. Unawasumbua na watumishi Bonifasi pia na Esta. Afija wanawe unasumbua kwa uchawi, unashirikiana na Kinoge. Ona Bi Msela, hutaki kuzeeka, unataka raha na starehe za vijana ndizo zinakufurahisha we Kinoge. Ona wanavyoteseka kina Gepi na mapenzi, wamependa wenda wazimu. Ah, Kinoge.
Poa. Vipi bwana?
Fresh.
Mbona hivi?
Kawaida kaka.
Kawaida vipi?
Kaka, dunia inazunguka. Kuna usiku na mchana. Najua mmenizoea kunikuta kwenye boda. Ila leo kunikuta huku, usishangae sana. Nilikuwa naendesha pikipiki ya mkataba na nimemaliza vizuri. Lakini jamaa anang'ang'ana, hatambui mkataba. Anataka niendelee kumpelekea hesabu.
Ina maana ulikuwa upeleke hesabu?
Nilikuwa napeleka na nilikuwa sidaiwi chochote. Zaidi tu nitaka nipe kadi tumalizane. Ila badala yake amenifanyia mafia.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante mama. Unakaa huku siku hizi?
Mimi sasa hivi nakaa hapa. Kule kwa Subaziwa nilishahama, nimehamia hapa najitegemea.
Hey, hongera sana mama yangu, alafu umepata nyumba nzuri, maeneo yametulia. Nimepapenda hata mimi. Hongera mama yangu.
Nashukuru.
Hongera sana mama. Kwa kweli hata mimi nimepapenda.
Vipi na wewe kuhusu kumpata sehemu?
Mama, si wanasemaga mbuzi kafia kwa muuza supu? Sasa leo mbuzi ndo kafia hapa kwa muuza supu. Yaani hata mimi unajua siku zote nilikuwaga sijui Sele yuko wapi. Sina uhakika kamili. Ila huyu ndo anajua Sele yuko wapi. Mbane hapa hapa mama mpaka atuambie Sele yuko wapi. Anajua huyu. Anajua mama, muulize, mbane hapa hapa.
Lakini vielelezo vyote vya mkataba unavyo?
Ndio.
Sasa mimi nitakusaidia. Sasa alafu sasa wewe na mimi tuzidi kuwasiliana. Lakini hili swala linahitaji subira kidogo. Ushanielewa eh? Swala linahitaji nini? Subira. Wewe na mimi tutazidi kuwasiliana. Sawa.
Sasa.
Kinoge, haya mambo si yanaongeleka, lakini mbona unanitisha tisha? Kwani unanitisha lakini?
Wewe kumbe ni za mwamwa eh? Wewe Tahira eh? Wewe mbona unakuwa kama chizi? Wewe si uliondoka hapa kwa jeuri. Haya kilichokurudisha kitu gani?
Hata kama lakini Kinoge, hebu usifanye hivyo bwana. Eh? Usinitishe bwana katika mazingira yako hayo bwana.
Mbona huyo kijana wakati anakuja hapa kaja na ubabe, kaja anajiamini, kaondoka anajiamini vile vile. Lakini sasa mbona alivyorudi kaja amenywea sana? Kuna nini?
Mama yangu, hii ni dunia. Mimi mwenyewe nimeshangaa kama ulivyoshangaa wewe. Sielewi. Mimi nahisi ni kweli huyu ndo alomteka Sele. Ndiyo, pambane tumkazie huyu mpaka tuoneshe Sele yuko wapi.
Sawa, tufanye hivi.
Ehe.
Wahenga mbona muli utangulia, muliposema sura siyo tabia. Unaweza kuishi kwenye dunia na usijue kinachoendelea. Wahenga muda muli utangulia, muliposema sura siyo tabia. Unaweza
Samahani mwanangu.
Shikamoo mama.
Pole na kazi.
Asante.
Mwanangu, mimi nina shida. Huko katika pitapita zako unavyookota makopo na kijana wangu amepotea anaitwa Sele. Sasa kama utabahatika kumuona mwanangu, naomba unipe taarifa.
Sele?
Ndio.
Maana mimi nakumbuka Sele kipindi cha nyuma kabisa alikuwa chizi chizi. Sasa sijui unazungumzia Sele yupi wewe?
Huyo huyo alikuwa amechanganyikiwa kipindi cha nyuma. Aonekana.
Kapotea?
Ndio.
Pole mama.
Shapoa.
Sawa. Hamna shida mama, lakini pia pole.
Shapoa.
Basi sawa, nikimwona nitakwambia. Si unakaa hapa hapa?
Mimi nakaa hapa.
Ah, basi sawa. Nikimwona nitakwambia.
Mwenyezi Mungu, naomba unirudishie mwanangu, hata akiwa kwenye hali yoyote ile, naomba nimuone, hata kama amekufa, nimpate nimzike mwenyewe kwa mikono yangu, hata kama akiwa chizi, lakini mradi tunamuona. Mungu wangu, na usikie kilio changu, usiniache peke yangu Mungu, siwezi, nirudishie mtoto wangu.
Oya. Oya, Maza. We dingi. Oya Maza. We vipi wewe? Eh? Yaani mimi nakuita unanikaushia?
Umenihitaji wewe Zoba?
Dingi au Maza au dingi tingisha. We vipi?
Hivi nyote wa Dar es Salaam mkoje? Ina maana wewe hujui Kiswahili wewe? Eh? Unajifanya muuni kabisa kama watoto wa kiuni. Ongea Kiswahili nikusikie.
Mimi nakuuliza, dogo kageuka maskani au vipi?
Siwezi kukujibu. Badilisha lugha yako nitakujibu ili nikuelewe.
Dingi vipi wewe? Hata hicho uelewi chote chongea. Hujui? Acha kuzogoa bwana. Ah.
Haya, ongea wewe kiazi. Maana nikiongea mimi muogo nitaambiwa na mizizi. Ongea.
Sasa ningekugonga je, ungesikiaje? Eh? Wewe ningekugonga afu ungejisikiaje? Wewe una mawazo gani dogo wewe? Eh? Je, mimi ningekuwa kishandu ningekupitia. Acha kuwa na mawazo dogo, acha ujinga wewe. Ili chombo cha moto unajua. Unawaza nini wewe? Hebu usirudie tena ujinga wako.
Unasusa sio? Unamsusia komba mnazi? Hata inywa yote atamaliza. We vipi wewe? Alafu we dingi wa mbwinde. He. Udungi vipi wewe? Dingi tingisha mjini wewe. He. Udingi kumbe zoba eh. He. Utaolewa wewe. He. He. Haya shauri yako.
Haki zinataka mwenyewe. Kama laki ungenipa haki yangu. Ungenipa kwenye haki. Sasa umefurahi kuniona hivi. Wewe umefurahi? Sasa mwachie Mungu.
Mimi najua una njaa tu. Wewe shida yako ni njaa. Hebu nenda kale kwanza.
Sema sura siyo tabia, unaweza kuishi kwenye dunia na usijue kinachoendelea. Wahenga muda muli utangulia, muliposema sura siyo tabia, unaweza kuishi kwenye dunia na usijue kinachoendelea.